Ukweli usiopingika, ili mchezaji aweze kubadilika lazima aambiwe ukweli. Dube mimi chuma namwambia Dube, Yanga African sio KMC, Yanga sio TRA United, si TRA, maana sasa kuna timu inaitwa TRA sasa hizi, maisha yanavyokwenda kasi. Haya, Yanga African sio Mbeya City. Ligi ya mabingwa barani Afrika, unapopata chance ni must sana kuweza kutumia. Haya ambayo ameyafanya Dube ni utoto, na aache mara moja.
Kwa hiyo
Maana kuna kasumba, ukisema ukweli unakuwa we mbaya. Dube ambacho amekifanya kawakosea wana Yanga Afrika, huo ndio ukweli. Nafasi 5 unapata moja, yaani nafasi 6 unapata nafasi moja, ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe ukicheza na Ahly, ukicheza na Mamelodi, inawezekana usipate chance kama hiyo.
hizo tano hizo tano pa
Dube anapaswa kubadilika. Haya maswala ya kucheza kama speaker ambaye haina Twitter sio kweli.
inakolo
Wanipata vizuri? Yaani speaker na koloma Twitter hamna, haiwezekani. Dube anapaswa kubadilika, huo ndio uhalisia. Haiwezekani mshambuliaji ambao unatumainiwa na Yanga unakosa magoli namna ile. Haiwezekani. Haiwezekani. Alafu watu wakikisema wewe mlikuwa mnanisema vibaya, haiwezekani. Tutamsanua. Never iache Young Africans. Haiwezekani. Wote waona leo kinasoa watakachokifanya. Wanakwenda kutumia nafasi. Ligi ya mabingwa ni mashindano ya kutumia nafasi. Hauchezi na KMC hapo. Na bahati nzuri Yanga imeshinda. Yanga ingefungwa jana, ungesikia. Yaani ingetoa hata sare kwa nafasi zile. Na moja kati ya kitu ambacho Young Africans wanacho msimu huu, kama watapata au Dube atajirekebisha au kina Boyeli, maana Boyeli pata injury kwenye mechi ya majaribio ya kirafiki hapo. Kama wataamua kutulia kweli, sheke, Young Africans wamepata mchezaji ambaye anajua kupiga pasi za maelezo kuliko mchezaji yote nchi, Mohamed Doumbia. Huo ndio uhalisia. Shehe sijamuona kwa muda mfupi. Doumbia ametengeneza nafasi 5 clear kwa Dube. Dube anampa kipa. Nitajie hiyo kitu. Doumbia ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Mohamed Doumbia alindwe, socks zake zilindwe, viatu vyake vilindwe. Doumbia, amini ninachokwambia. She, ile ni master key pass, assist pass. Yaani vitu vyote anazo. Ana uwezo wa kupiga key pass, ana uwezo wa kupiga assist pass. Maana yake nikizungumza watu wanachanganyaga kati ya key na assist. Tazama hayo mambo. Huyo mwamba anavyo vitu vyote. Sheke, Doumbia akukute una uwezo wa kumaliza mashambulizi. Sheke, Doumbia mpata mtu. Huu ndio muda kina Mudathiri wanapaswa kumwangalia Mohamed Doumbia. Hao wanachia mipira kwa wakati. Anakwenda kukosa nafasi namna ile Dube, hapana. Dube amewadhulumu wana Yanga. Yanga ilikuwa inapaswa kushinda goli hata 9. Huo ndio ukweli. Na hata clip akiiona lazima ajifunze. Aache haya mambo. Haya masuala kuclaim mchezaji mpaka akaombewe ni mambo ya kiuni. Wewe kama una kiwango una tu.
hata ukiombewa kuna
Shekhe, hata uombewe vipi? Kama una kiwango una tu. Lakini Dube ninamwelekeza ule ukweli, Dube amewakosea wana Yanga kwenye mechi ya jana. Yanga ilikuwa na deserve kushinda goli 9 bila.
Boyeli pengine akitoka kwenye majeraha kwa namna ambavyo ameonyesha kile alichokionyesha kule Rwanda, Dube anaweza kuwa kwenye wakati mgumu kwa hichi kinachoendelea kwake.
Ndio. Ndio. Ukweli usiopingika, Boyeli akiwa na afya njema, naye ni binadamu. Akiwa na afya njema, kitendo cha kuwa na Mohamed Doumbia, Dube kwa hili.
Doumbia anakupa tu, yeye hataki kazi.
Amini ninachokwambia. Ni sheke. Wewe umeona kuna mchezaji mwingine kama Doumbia hapa, namba 10. Anajua namna kuichezesha namba 10. Namba 10 sio kanzu dalizi tobo, a a. Namba 10 tupeleke sahihi kwenye mashambulizi, tumatuue kazi. Ndio alichokifanya nani? Mohamed Doumbia. Hapa nimeamini Azizi Ki mtu. Hili ndio pendekezo la Azizi hili.
Kama Aziz Ki ndo aliwaambia na Yanga, alimwambia Hersi
Azizi akasema bana, hii ni mali. Hapa nishaanza kumuelewa sasa. Shemu wa taifa, shemeji, shemu.
hana baya.
Hana baya shemu. Walipata vizuri. Mohamed Doumbia, kama Boyeli atakuwa yuko vizuri kwa namna ambavyo nilivyomuona mimi, shekhe atafunga sana Boyeli na Dube nafasi yake itakuwa ni finyu ndani ya Young Africans. Endapo tu Boyeli atakuwa fit, endapo tu atakuwa yupo kamili gado, naamini kabisa kwamba Boyeli atakuwa ndio chaguo la kwanza la kocha Romain Folz. Ukiona mtu anasema kocha fulani hana mbinu, wanaosema wote sio watu wa mpira. Yanga sio ndio azimu kwenda kumchukua kocha Roman. Sio kweli. Ukisema hana mbinu kwenye nini? Na wanaosema ni mashabiki wa timu gani? Naomba jibu, ni mashabiki wa timu gani?
Lete majibu na kusikiliza wewe. Ambaye anasema kocha Romain Folz hana mbinu kivipi?
Kuna mchambuzi nilimsikia anasema
Sikiliza, mchambuzi wa ovyo kabisa huyo. Nchi chuma cha Mjerumani niko peke yangu. Na ndio maana nikisema kitu lazima kitokee.
mmoja
Wewe unasema mchambuzi gani? Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza kikosi chake ni kama kinyonga. Yule ambaye unamtegemea wewe atakuwepo hayupo na anakwenda kukushona. Unaelewa vizuri? Yaani kocha ambaye anawafanya watu wasielewe kikosi chake ni kikosi gani. Kafungwa kwani?
hajafunga, kashinda 3-0.
Sasa kumbe nini? Malengo ya timu ni kupata matokeo ya ushindi kwisha. Yaani ukisema kocha Roman hana mbinu, hana ubora, nipe mechi ambayo kafungwa tangu kaja Yanga Afrika. Haja hakuna ambaye amefungwa. Wewe unataka mbinu gani? Yanga ikacheze mbinguni? Haiwezekani. Lakini mimi nampongeza kwa sababu ni msimu wake wa kwanza na moja kati ya timu ambayo imefanya usajili wa wachezaji ambao ni wengi, wachezaji ambao wengi wenye ubora, si ndio? Hata kama ungekuwa ni wewe, kocha anatuthibitishia kwamba kikosi chake sio kauka ni kuvae. Wewe ambaye umdhanii Andambwile na kushona, si ndio? Umdhanii fulani na yaani unaenda na akili yako kumkaba Pacome, anakuja kwa kama mwingine.
Edmund John
John Edmund, wewe ulitegemea hicho kitu? Maana yake ni kocha ambaye anataka kila mchezaji ajue thamani yake, kwa nini yuko Yanga Afrika. Wewe kwa sababu umekalili. Ndio maana nakuuliza, ukisema kocha akafeli mbinu kafungwa, akifungwa tutakuja na majibu. Kocha amefeli wapi kiufundi? Kocha amefeli wapi kimbinu? She, timu imeshinda. Labda uniambie makosa ya mchezaji mmoja mmoja yule ambaye amepewa nafasi. Hapo sawa. Lakini kwamba kocha akafeli, haya timu imefungwa. Sasa kumbe nini? Ni wahuni au sio wachambuzi?
wanazungumza Wiliete ni kama timu dhaifu.
Ndio.
Ni kweli kwamba Young Africans jana amemfunga timu dhaifu?
Kwanza tunapaswa kuheshimu kwamba hii ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ni bingwa katika ligi kuu soka Tanzania bara na inakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ukisema ni timu mbovu, uone sasa timu mbovu wewe Yanga umefunga.
Basi
Unajua tuache ubishi ambao una mashiko. Unasema Yanga imecheza timu mbovu, sawa. Wewe umefunga Yanga. Wewe si Yanga imekupasua mara 6 mfululizo. Sasa wewe nawe ni mbovu basi. Si unaelewa vizuri? Wewe nawe ni mbovu. Yaani mimi ni aheri uje na hoja yenye mashiko kwamba kiuhalisia moja kati ya wachezaji ambao wamezingua sana, au sema Young Africans kwa ubora wake waliokuwa nao kiukweli hawakudeserve kushinda goli 3.
itabidi washinde zaidi ya 5.
Wanipata vizuri? Yaani Young Africans kama ingekuwa na umakini hasa kwa mshambuliaji ambaye ni kiongozi Prince Dube, kama angekuwa na umakini katika mechi ile na wale jamaa wa Angola, Yanga ilikuwa inakwenda kuweka rekodi nyingine ya kushinda goli 8-9. Kiuhalisia ilikuwa inashinda goli 8-9. Lakini ukisema kocha hana mbinu, yeye ndo akacheza yale yale. Unaanza kusema kocha Fadlu Davids anachomesha. Kwa hiyo Davis yeye ndo mguu wa Kibu Dennis, akafunge yeye. Haiwezekani. Wanipata vizuri? Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye cha kwanza anakifanya kikosi chake kiwe kina mchanyato aina tofauti tofauti. Wanipata vizuri? Leo yuko huyu, kesho yuko huyu. Lakini haimaanishi kwamba hana kikosi cha kwanza, sio kweli. Anacho, lakini kila game ina approach yake. Kila game ina ufundi wake. Kila game ina mbinu zake. Wanipata vizuri? Na ndio maana kwenye mechi ya ngao ya jamii Simba wameposesi sana, lakini lengo ya ile mechi ilikuwa ni nini? Timu iwe bingwa ngao ya jamii. Katika ngao ya jamii timu ipi ambayo ni bingwa ngao? Young Africans. Kwa nini? Yanga alikuja na mbinu kwamba hapa hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana, lakini twende kwenye target. Wanipata vizuri ninachosema? Na rotation ya kocha Roman, mfano hii mechi ya ngao ya jamii Simba alikuwa waitaki kulingana na ratiba namna ambavyo ilivyo. Ni ukweli ratiba ilibana. Wanipata vizuri? Yanga wamecheza ile mechi, si ndio? Wamerudi saa 3 usiku kambini, saa 7 usiku wako airport wanaondoka kwenda Ethiopia. Watoka Ethiopia wamekaa masaa mawili matatu wanakwenda Angola. Siku ya kwanza hawajafanya mazoezi. Sawa, siku ya pili ndio wamekuja kurecover miili yao kukaa sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia wachezaji wa Yanga ni machuma wale, kwamba akitoka kwenda kucheza tu ni maroboti. Haiwezekani. Kwa sometimes huwa mnaelewa rotation. Kuna muda unabidi uangalie aim ya mechi ni nini? Ni kushinda, sawa. Mmechezaje ni swali lingine. Lakini hata tuzungumze hapa, ingekuwa imefungwa, ingekuwaje?
Maneno
Lakini target yao ya kwenda kufanya rotation na kuweza kucheza kupata matokeo chanya, hiyo ndio target ya Young Africans. Na hapo wametembea kilomita nyingi, Angola uendi kwa mguu, sio Buza kwa Ulenge kule. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tufike mahali unapokuwa una criticize kitu, hebu uwe na uwezo wa kufanya explanation. Yaani kila mmoja aweze kuelewa.
Sio natoka zako uchochoroni tu huko. Imecheza ovyo. Hao watu wamecheza muda mchache. Kumbuka hata Simba hoja yao kusema mechi ya Ngao ya Jamii isogezwe mbele au isiwepo, walikuwa na hoja kwa sababu Gaborone Botswana, si ndio? Uendi kwa mguu kwamba umetoka zako tu hapo huko Bunju, haiwezekani. Lazima kuna process za kusafiri, si ndio? Na uzuri na moja kati ya kitu tofauti ni kwamba hawakupata ndege ya direct, si ndio? Watoka hapo kwenda Ethiopia, Ethiopia ufike Angola. Kwa ni jambo la process. Sasa unapokuja kusema kwamba kocha sijui hana mbinu, jamani, Chama Dispensary tupo kwa ajili ya hawa watu.
Afya ya akili.
Afya ya akili tunatibu hawa watu. Chama Dispensary tumedhamiria. Wanipata vizuri? Hawa wachambuzi wa ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Mwenye kukremu aje kwangu.